رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya matukio yaliyotokea ndani ya mwezi wa Ramadhani, tukiwa katika tukio kubwa la ufunguzi wa Maka ambalo limetokea mwaka wa 8 Hijri. Tukio hili wakati linatokea, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kutokea kwa tukio hili alikuwa ameona ndoto. Alikuwa ameona ndoto ambayo ilikuwa ikimwelekeza ya kwamba ataingia katika mji wa Maka uliokuwa mtukufu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa bishara hii masahaba wake wema radhiallahu tabaraka wa taala anhu. Lakini hii ilikuwa ni mwaka wa 6 takriban, na akatoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka katika pahala panapoitwa Hudaibia. Watu wa Maka wakatoka wakamzuia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia katika mji wa Maka uliokuwa mtukufu, wakamzuia kufanya umra, bali wakamzuia kuingia na wakamwambia ni lazima arudi, halafu atarudi tena mwakani kwa ajili ya kufanya umra. Masahaba waliokuwa wema, waliokuwa wengine wameisikia ile ahadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wataingia katika mji wa Maka, wakaja mbio kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, ya Rasulullah, kama tunataka tupigane nao tutapigana nao kwa sababu tupate kuingia katika mji wa Maka. Na kwa hakika ahadi ya Allah subhana jalla jalalu imekuwa, na ahadi ya Allah ni ya kweli na yatatunusuru dhidi ya hawa watu waliokuwa madhalimu, waja waliokuwa makafiri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu wale watu ya kwamba, kwani mimi nilikwambieni ya kwamba tutaingia mwaka huu? Sijasema hivyo, lakini nimekwambieni ya kwamba Allah mtukufu ametuahidi ya kwamba tutaingia katika mji wa Maka, muhalliqina muqassirina la takhafuna, kwamba mtaingia mkiwa mumenyoa nywele zenu zote au mkiwa mumepunguza, hamuna hofu yoyote. Kwa hivyo ahadi ya Allah subhanahu jalla jalalu ilikuwa wazi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama mnavyojua enyi wasikilizaji watukufu na enyi wenye kufuatilia ya kwamba ndoto za mitume ni wahai. Kama mnavyojua ya kwamba ndoto za mitume ni wahai, na ahadi ya Allah huwezi kuikuta ni yenye kubadilika. Kwa huwezi kukuta ahadi ya Allah subhanahu jalla jalalu ni yenye kubadilika au ni yenye mabadiliko. Kwa hivyo imani ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na yakini yake kwamba ahadi ya Allah subhanahu jalla jalalu itakuwa na ahadi ya Allah subhanahu jalla jalalu itatimia. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hudaibia akarudi katika mji wa Maka, na katika mwaka wa 8 Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikatimia ile ahadi ya Allah subhanahu jalla jalalu, akaingia katika mji wa Maka na ukafunguliwa, na ikatimia ile ahadi ya Allah jalla jalalu, inna fatahna laka fathan mubina, ya kwamba sisi tumekufungulia wewe Muhammadi ufunguzi uliokuwa wa wazi kabisa. Na ikatimia ile ahadi ya Allah subhanahu jalla jalalu, idha jaa nasrullahi wal fath, pale itakapokuja nusra ya Allah mtukufu, ushindi wa Allah mtukufu na ufunguzi wa Maka, halafu yake utaona waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, utawaona watu wakiingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Basi wakaingia watu katika dini ya Allah subhanahu jalla jalalu makundi kwa makundi, wakiwa ni wenye kubashiriwa kupata salama ya Uislamu na uadilifu wa Uislamu. Tukio hili linatupa ishara ndugu zangu, na linatufundisha ya kwamba tuwe tunathika, tuwe tunaamini ahadi za Allah subhanahu jalla jalalu, ya kwamba lile aliloahidi Allah subhanahu jalla jalalu litakuwa kwa waumini wake, lile aliloahidi Allah subhanahu jalla jalalu litakuwa kwa waumini wake. Inatosha wewe ukarudi kwa Allah subhanahu jalla jalalu, akikwambia ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni, basi jua ya kwamba Allah mtukufu atakupa. Ikiwa Allah subhanahu jalla jalalu amewaahidi waumini ya kwamba Allah atawanusuru, kwamba la yansuranna Allahu rusulahu walladhina amanu, kwamba Allah mtukufu atawanusuru mitume wake na wale walioamini, basi ni kweli Allah mtukufu atawanusuru mitume wake na wale walioamini. Basi inatosha Muislamu akawa na thika kwa Allah mtukufu, akawa na uaminifu kwa Allah mtukufu, akawa na itikadi iliyokuwa thabiti kwa Allah mtukufu ya kwamba Allah mtukufu atatimiza nusura yake kwa Waislamu na atawapa ushindi. Na ikiwa Allah mtukufu ameahidi ya kwamba dini yake itakuwa juu dhidi ya dini zingine na dhidi ya ukafiri na ushirikina, Basi kweli dini yake Allah mtukufu itakuwa juu dhidi ya ukafiri na ushirikina. Muislamu anatakiwa aishi katika thika hii, aishi katika amani hii, aishi katika janna hii, katika pepo hii ya ahadi za Allah subhanahu jalla jalalu ambazo hazibadiliki, si katika dogo wala si katika kubwa. Tuishi katika ahadi ya Allah subhanahu jalla jalalu, tuishi katika kumwamini Allah subhanahu jalla jalalu, tuishi katika yakini ya Allah subhanahu jalla jalalu, ili tupate salama ya dini dunia na akhera, na ili tuishi katika saada na furaha ya dini dunia na akhera, na ili tuweze kuishi katika maisha ya furaha katika maisha ya dini dunia na akhera. Kun ma Allah yakunillahu maka, kuwa pamoja na Allah, Allah atakuwa pamoja nawe. Kutoka Faidika na Mawaidha, akiwa Adhana FM, Abu Muslim.
أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.